Aliyekuwa naibu waziri wa usalama wa ndani nchini China, Sun Lijuan, amehukumiwa adhabu ya kifo itakayocheleweshwa kwa miaka 2 baada ya kukutwa na mashtaka ya kuhusika kufanya udanganyifu katika soko la hisa, kupokea rushwa na makosa mengine. Hukumu hiyo imetolewa leo Ijumaa kwa mujibu wa ripoti iliyotangazwa na kituo cha televisheni cha serikali. Sun Lijuan ni miongoni mwa msururu wa maafisa waandamizi walioingia katika orodha ya kuadhibiwa katika hatua za kuandama wanaojihusisha na ufisadi nchini China iliyoanzishwa baada ya Rais Xi Jinping kuchukua madaraka mwishoni mwa mwaka 2012, ambayo baadhi ya watu wanaiona kama jambo lililochochewa kisiasa. Adhabu hizo za hivi karibuni zimekuja wakati China ikielekea kwenye mkutano mkuu wa chama tawala cha kikomunisti mwezi ujao, ambapo Rais Xi Jinping anatarajiwa kujitangazia mwenyewe muhula mwingine wa tatu wa miaka 5 na kwenda kinyume na utaratibu uliozoeleka